Nerea, sitoe mimba yangu we. Una ananifua nguo.
Bahati yako ningekuadabisha vizuri leo.
Sasa sikiliza, hii dunia hii. Dunia iko hivi. Kama mumeo hana hela, we ni mtoto mzuri. Mwanamke siku zote halali na njaa hata siku hii moja, na wala hawezi kuchujuka hata siku hii moja.
Sikia wewe nikwambie. Unaelewa? Nikitoka haikuhusu, nikiingia haikuhusu. Wewe umeshindwa kufanya kutafuta hela kula. Sasa wacha mimi nikakutafutia hela kula. Tena nakwambia hivi kibibi, nimekuchoka, sikutaki, sikupendi. Ondoka kwenu. Wewe una kwenu.
Ah, mimi sihusiki na mimba yako. Wewe mtafuta kumpelekea hiyo mimba. Mwenye mimba yake anajijua.
Mke wako sasa, yeye mwenyewe hataki kukaa mbele. Yule bwana wao nini? Anamweka nyuma, anakaa nyuma. Hataki kuonekana onekana. Sasa na wewe ukienda vile unaweza ukawa nyuma vile vile. Ni si kitonga, unashika kitonga tu.
Kwa wewe mwenyewe pia ukipanda unawekwa nyuma.
Wewe mimi si wewe siweko nyuma mimi wewe. Mimi hapa nakaa mbele. Kwanza sijawahi kupanda lile gari, tunaongeaga tu nje hivi different.
Unaona kazi hiyo? Haya ndio maisha. Kizagazaga ndo kama hiyo. Ungekataa kwenda, ingekuwaje?
Si ingekuwaje?
Umeona? Maisha kusaidiana hii dunia. Ukipotea mwenzako anakuongeza sawa.
Hamna kuta anatemea mate, anatemea mate.
Mwache temea mate.
Natema mate.
Ukitema mate mimi maji nakunywa afu nakuwa nimekula mate yako.
Mbona mnapenda makelele asubuhi? Si ameisha na nyamaza ameisha.
Wewe unidedenda stemi mate.
Shemeji Nuru, umefikia wewe kuongea understood maneno kama hayo?
Yaani simpendi kwa sababu na mabwana zangu ambao nawapenda. Kwanza wana gari, wana hela. Mwanaume gani asiokuwa na hela? Mimi ndamwangalia mwanaume asiokuwa na hela. Hana mbele wala nyuma.
Nini?
Naomba wewe kaka. Naomba.
Haina haja ya sabuni. Naomba uinuke ukadeki choo.
Maji ya chumvi haya.
Na nimeujambia.
Una haya mazingira tu ya Uswahilini bwana. Wewe nimebunge lazima nijiheshimie bwana. Nikiwa taki bungeni unafikiri nitaongea sauti nyenye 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 hakuna. Lazima ni bungeni natulia Mheshimiwa Spika. Kwa heshima na taadhima.
Kama unitaki mimi ndo nakutaka wewe, ndo mume wangu. Hapa nilikuwa naosha vyombo mtoto wa kike kwa mapana 60. Ndani chakula kipo, una yale yako kula au kutokula upo.
Mimi hadi najuta kuoa, yani najuta kabisa kuoa. Yani ningejua bwana ningetafuta demu Instagram.
Ulikuwa hujaona wanawake wa kuoa mpaka unaenda kuoa mwanamke kama yule. Hajulikani mbele wala nyuma kama mjusi.
Unasemaje? Samahani dada, naomba uwe na heshima na uwe na adabu sawa?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa sababu yeye amekosea, alafu yeye anakuwekea mikwala. Muwai mgonge kabla hajakugonga.
Mimi nina pikipiki, yeye ana gari.
Nilikuwa napewa laki, sasa hivi napewa 3,000. Limenishuka hatari. Hivi hapa nina 400 na meki naenda kununua vitafunio.
Labda tu nikwambie kitu kimoja, ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Wewe unakalili kwamba kila anaokaa Masaki ana hela. Masaki nyingine ziko huku Uzalamuni. Kwa kina Kingwendu ule mchekeshaji kuna Masaki kwao pia. Na sio kila anaovaa koti jeupe ukajua labda dokta, wengine wanauza mabucha.
We. Usitaki kunitania sawa? Wewe mwanaume hauko peke yako katika hii dunia, umenielewa? Wanaume wako kibao na wanataka mimi wako wengi sawa?
Yaani hiyo bodi ya fuso injini ya bajaji hamna kitu humo. Hata ukigeuka hamna kitu.
Mshenga anapokwenda pale kwenye ile barua mle ndani kuna kuwa na shilingi 20,000. Na mshenga mwenyewe anakupa na shilingi 10,000 yake.
Nilistuka mimi nakwambia, yani nikasema dunia sasa imekwisha magonjwa mengi namna hii jamani. Fistula anaumwa shemeji, anakaa tu.
Ulisikia wapi mwanaume kama fistula?
Mama, mimi nataka kuolewa.
Tena na chini nakuuliza. Mara mbili, nakuuliza tena na chini tena. Mara nne, mara tano.
Unataka kuolewa?
Ndio.
Wewe si mtu wa kiume wewe.
Niona ndo nataka nikajiandae niende kwenye kitchen party.
Mimi kichwa cha panzi. Mimi nikinywa bia moja nimelewa, natukana mitusi, mimi navua nguo.
Mimi imetokea bahati ya mtende nataka niolewe, ananibania.
Baby wewe mtoto?
Ah.
Kwankwa.
Za saizi mzee mwenzangu.
Huyu ndo baba yako.
Huyu si kipupo.
Baba wa kambo ndo mimi baba wa kambo.
Kwa sababu
Nimekwambia ondoka.
Mwanangu acha salamu.
Nimekwambia ondoka kabisa, ama ondoka.
Yaani mimi mama yako niliompenda, wewe ndo babako.
Nitapiga moto hiyo nyumba, utaungulia humo humo.
Unaona jinsi ninavyoishi na mama yangu. Nadheka naye huyu mama. Hasa baba gani huyu?
Huyu baba yako mwanangu.
Shukuru mamangu mzazi.
Basi.
Lakini kama sio hivyo, hebu kalete maji ya kunywa.
Nani akulete maji?
Wewe acha kubishana na watu wazima. Watu wazima wanapoongea sio unabishana bishana, acha kubishana na watu wazima.
Wewe sio baba yangu.
Mimi nishakuwa baba yako kwa sababu mimi si ndo mume wa mama yako.
Without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Ha. Wewe niambie.
Salama, mambo.
Uko fresh yes?
Ah, niko poa.
Ah.
Au sio? Naona unakula ndizi.
Eh.
Sasa mimi nisipoteze sana muda.
Ah. Ah.
Nikaja nikachelewa chelewa, afu mwisho wa siku anakuja kuchukua jamvi wakati ndio nimekuja kulifuata.
Eh.
Ni kifupi kwamba mimi nimeenda kuchukua fomu.
Ha. Unataka uanze chekechea?
Ah. Chekechea na wewe chekechea ya wapi? Mimi naenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge.
Ha?
Eh.
We. Umesikia kusema mimi nagombea na wewe unagombea eh? Hivi kwa nini watu hawatupendani jamani?
Sasa wewe
Kwa nini watu hawatupendani eh?
ngoja sikiliza Kinyambi.
Ha?
Wewe ujue serikali yetu imetuwekea uhuru mmoja wa kufanya vitu ambavyo wewe unajisikia kutaka kufanya. Kama wewe raia unataka kugombea ubunge, wakati wowote unaweza kwenda ukachukua fomu na ukagombea ubunge. Sasa wewe kinachokunani kufanya wewe
Hivi wewe kusikia mimi nataka kugombea ubunge ndio wa maandamano kuja kuniambia hivyo na wewe?
Ah.
Ha?
Wewe.
Hamna kugombea.
Sasa mimi ninakwambiaje? Mimi kugombea na kugombea na fomu naenda kuichukua, naenda na kugombea.
Haya, unijui, si unielewi.
Sikujui nini?
Fanya hivyo uone.
Hii?
Fanya hivyo uone. Si uelewi mganga nilioenda.
Kwani wewe unadhani mganga wako wewe huyu anaweza kushinda wako? Mimi nina mganga tena original kabisa, na ninakwambia kabisa kwamba mimi nitaenda nitafanya, nitachukua fomu na nitagombea ubunge.
Haya.
Na tena kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi, kila mmoja atafanya mambo yake.
Ah, pumbavu. Pumbavu sana. Gombea uone. Takulegua miguu mimi. Vilema bwana. Watu vilema mnakuwa kama sio wazimu bwana. Asante.
Halo. Uko wapi?
Dakika 2.
Hii safari ya studio. Hii studio.
Halo. Mbona utokei jamani? Muda unaenda.
Inakuwaje?
Poa.
Mzima eh?
Mzima.
Ah, vipi dada, mbona unasimama kwenye mstimu hapa wakati huu umeme?
Wewe inakuhusu nini?
Inakuhusu nini tena?
Wewe eleza shida yako iliyokuleta hapa. Mengine hayakuhusu.
Nimeona umesimama kwenye mstimu. Kuna kutokea shoti hapa. We mtoto mweupe, wenzako weupe, ona utafuta huo na miklimu afu muone toka toka midude humo. Lakini we Mwenyezi Mungu kakupa wa kwako. Sasa ukikaa kwenye mstimu hapa si utawapa hasara ndugu zako jamani.
Mbona hata na wewe mzuri pia.
Nani mie? Ningekuwa na uzuri kama wako si ningelinga sasa hivi ningekuwa Miss Tanzania. Wewe vipi wewe?
Hujaamua tu umejiweka mchafu mchafu na hiyo minani yako unayotumia ndo maana.
Mimi nini?
Hiyo midawa ya kulevya.
Una uhakika kama natumia dawa kulevya mimi?
Wewe ujioni, wewe unavyojiona mzima.
Amekuwa hayo. Ustaarabu tena umekuwa huo.
Halo. Si unaona unanichelewesha hadi mijitu ya kipumbavu pumbavu mimi inakuja kunisimamia hapa inaanza kuniongelesha ujinga.
Wewe unaniambiaje mimi wewe?
Poa.
Unaniambiaje mimi wewe? Nakuuliza wewe, mimi mpumbavu.
Sasa unavyojiona una akili?
Unaona nina michizi hapa kwa hiyo, si ndio?
Ndio.
Unaona nina michizi?
Ndio.
Yaani ulikuwa sikutaka kukuibia kile umenishawishi nikuchukulie. Si.
Mwizi!
Acha. Mwizi. Acha. Ona wako nitie mwizi na kuitia kahaba nyumbani kwenu pale wasikie. Pumbavu. Wewe unasoma. Baada ya usome unaendekeza mambo ya kahaba.
Wewe mwenyewe mbona mjinga unaendekeza midawa kulevya kwani huwezi kusoma?
Mida ya kulevya iko wapi? Mida ya kulevya iko wapi?
Wewe unavyojiona mzima?
Mida ya kulevya iko wapi? Wewe unaona mimi chizi hapa. Mimi chizi.
Kumbe.
Nakuuliza mimi chizi wewe.
Ndio.
Mimi chizi.
Ndio wewe chizi.
Wewe nitakuharibu wewe, mtoto wewe. Yaani wewe shukuru baba yako ananipaga 2000 wewe. Pumbavu. Soma. Mtoto mdogo utakuendekeza mambo ya kahaba, utakuharibia maisha.
Wewe mwenyewe mbona ushajaribia maisha na midawa kulevya wewe?
Nani? Nani anabali? Wewe mimi naishi za kwenda South Africa hapa unavyoniona. Wewe ushafika South Africa na babako ana hela hivi.
South Africa labda uende na ungo. South Africa unafikiria ni Tabata hapo uende.
Ungo, wewe umesikia mimi mchawi? Umesikia mimi mchawi nakuuliza? Ungo wapi? Nimepanda ndege. Wewe mwenyewe babako hajawahi kukupandisha ndege, unamchekea nani?
Nenda na hiyo simu, baba atanunulia nyingine.
Uipati tena?
Atanunulia babangu nyingine.
Akununuli nyingine pwi.
Atanunulia na hela.
Akununuli tena ilo, mwangalie kwanza. Na wewe hapo unamsubiri hapo, akufuati tena.
Atanipata. Kwani mimi napajua.
Akutaki. Ilo angekuwa anakutaka angekuweka hapo, angekupeleka loji. Ilo umefulia babu.
Umefulia mwenyewe.
Babu umefulia.
Umefulia mwenyewe.
Ilo pwa pwa pwa. Umefulia. Simu nishapata.
Abese tuli ng'hanga tuli bakuliwa na banhu tuli bageni ba ng'waloli loli seka wa ng'wanjondo ng'wanoko wa bolipande wa viatu. Abese tuli ng'hanga tuli bakuliwa na banhu tuli bageni ba ng'waloli loli seka wa ng'wanjondo ng'wanoko wa bolipande. Abese tuli ng'hanga umwanoko wabo lipande. Abese tuli ng'hanga tuli bakuliwa na banhu tuli bageni ba ng'waloli uloli seka wa ng'wanjondo ng'wanoko wabo lipande. Salama mwanadamu, usiogope. Salama mwanadamu, itikia. Salama mwanadamu, salama mwanadamu,
Salama.
Salama.
Tabasamu basi.
Salama.
Usinune bwana, ndugu yangu. Yote ni maisha. Mambo vipi mshikaji wangu?
Salama.
Najua wewe ndani ya moyo wako una sonono, una kinyongo. Yaani moyo wako unalia, umevuja damu kwa ajili ya kutaka madaraka, si ndio?
Sawa sawa.
Najua una kiu ya kuongoza wananchi katika kata hii, si ndio? Ila ni mmoja tu anakukwaza kutokana na utajiri wake alionao.
Ndiko.
Sasa yule muacha wafanye awape watu mitaji, lakini mimi nayageuza mambo yanaenda shagala bagala. Unampiga chini, anapigwa chini na wananchi. Hawa wananchi wanaomchukulia pesa watakupigia kura wewe. Kinyambe hawezi kuchukua uongozi katika serikali.
Sawa sawa.
Ila utachukua wewe, nitakupasha kimoja tu. Naomba uniletee senene hata kilo 10 tu wanatosha. Sitaki kitu kingine zaidi ya senene.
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 Senene. Alafu Nyegoro nani jana nimeongea na Rweyemamu akaniambia kwamba sasa hivi ni msimu wa senene. Kwa hiyo senene sasa hivi yani ni wengi kabisa yani.
Sijakuagizia kitu kingine zaidi ya senene ndugu yangu.
Sawa yega kuri nyo white but bangi senene zio zingi muno wengi sana senene.
Umeona? Najua.
Yani
Mbona sijakuagizia kale kanyama? Mbona sijakuagizia? Kwa sababu hutokei maeneo hayo.
sawa.
Kama ungekuwa unatokea sehemu hizo, ningekuagizia kale.
Sawa. Sawa.
Sawa, jitahidi.
Sawa.
Vile vile utakapofanikiwa usisahau kurudi kwenye kilinge hiki. Uje utoe kikoa kwa wazee. Sasa hivi sitaki chochote kutoka kwako. Wala usiwe na wasiwasi. Najua ulikuwa unawaza mambo mengi sana, ulikuwa una raha ndani ya moyo wako, lakini kwanza sasa hivi kuwa na imani juu ya hili.
Mimi kila kitu nitatimiza, yani hayo masharti yote mimi nitafanya.
Ndio.
Yani nakuahidi kabisa sitakuangusha.
Jitahidi. Usiporeta bwana, na kugeuza punda tu.
Sawa.
Nyota yako inakuwa ya kubeba mizigo. Utakuwa na nyota ya kubeba mizigo, sio ya kuongoza watu.
Sawa sawa.
Unaweza kaondoka mwanangu.
Aya wakora muno.
Nenda.
Yani nisema muno.
Wasalimie wakina Raimamu.
Wakina Rwegoshora.
Wote wasalimie.
Sawa, sawa nisema muno.
Wakina Manyafu wote wasalimie.
Sawa sawa. Sawa.
Haya bwana.
Aisee asante sana.
Safari njema ndugu yangu. Haya, Mungu akubariki bwana.
Aya.
Nimezunguka kwenye nchi na nchi kibao, nimezunguka kila nchi. Nimekwenda kila nchi, unaambiwa nakwenda huku, nimekwenda huku. Kawaida nchi moja tu.
Wapi?
Nchi moja bwana hii Mbagala.
Mbagala? Kwani Mbagala nchi gani?
Mbagala, kitongoji. Mbagala kitongoji bwana.
Vipi bwana, mbona utakuanza kutuzingua?
Habari.
Nzuri tu.
Salama.
Ah, salama nakwaje?
Safi kwema.
Kwema.
Naona mpo mna discuss maisha.
Ongea kilichokuleta bwana, sio kudiscuss maisha.
Sasa mimi naitwa Mr. Ambu, ni mbunge mtarajiwa. Kwa hiyo nimepita hapa, nimezunguka zunguka kwa ajili ya kunadi sera zangu, mwisho wa siku mnichague niwe mbunge wenu.
Ndio. Kwa hiyo kwenda bungeni
Yes, of course nataka kuingia bungeni.
au sio? Umesikia?
Nini mchanga?
Mchanga bwana.
Sawa basi kwa.
Ulikuwa unasema
Sasa ili mnisikilize lakini pia mtekeleze yale ambayo yanatakiwa kunipigia kura pia. Sasa nikaona mmekaa hapo, nataka niwatengenezee mazingira yenu yawe mazuri, sehemu kama hizi sio na vumbi vumbi, niwatilie hata kilami.
Au sio? Sikiliza kwanza wewe nikwambie. Yaani wewe usitake kutuletea swaga za kihivyo. Yaani wewe unataka kugombea uende bungeni afu sisi tukuchague bure, inawezekana? Bila
unaendaenda vipi huko bwana?
Sawa.
Kisosi sema, usiogope.
sema, usiogope, sema.
Kisosi sema, sema usiogope.
Sema, usiogope. Toa fedha wewe, vipi wewe?
Mna nyimbo nzuri. Hilo naona ni tatizo dogo, na imani kabisa litaisha.
Ana akili huyu.
Sawa.
Hapo sawa. Tutaelewana bwana. Ana akili huyu wewe. Tunampitisha sisi huyu. Huyu. Majirani mnamuona?
Sasa ngoja nimpe nani?
Lete vitu huku bwana.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani huyu inabidi tumchague.
Sawa. Sasa hapo mnaipiga pasu.
Kugawana vipi sasa? Yaani wewe buku tugawane jino kwa jino inawezekana eti?
Buku hiyo?
Wewe vipi bwana?
Kwani buku hiyo?
Toa hiyo buku nyingine mpe huyu.
Wo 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 wo.
Wewe vipi? Kila mtu na kwake, kwa sababu kula zitakuwa mbili. Huyu ana kula yake na mimi nina kula yangu, mpe na huyu buku yake.
Lakini si ndio tulikuwa tunayamaliza kwa hiyo hapo mnaipiga pasu kila mmoja.
Oh bwana, mpe buku bwana. Wewe unataka kula au vipi?
Mheshimiwa, jikunjue tu, jikunjue. Jikunjue.
Mpe buku hiyo vipi?
Toa bwana.
Lakini guys mna matatizo kweli kweli yani.
Wewe unataka kura, lazima utoe pesa.
So
Mpe buku yako. Alafu mchague huyu.
mimi ndio kiongozi bora. Sasa wewe sinisha.
Leta nipe sasa. Wewe huyu bila mimi huyu akuchagui, nikwambie. Wewe ukitoa hela au atakula afu akuchague.
Lakini mheshimiwa, sasa rangi ya kijani na rangi nyekundu kuzitofautisha uwezi kabisa eh?
Asante.
Nyekundu na kijani.
Umetoa nyekundu moja, ukatoa ya pili ya kijani.
Si ndio sasa hapo?
Nikakuuliza umesoma?
Nimesoma.
Tulia, hata nyekundu wapi katoa zote nyeupe nyeupe tupu bwana.
Kwani
Haya, nipige hilo buku basi.
Achele.
sibuku nimeshakupatia hii, si mwenzako atakupa?
Eh?
Buku gani sasa?
Eh?
Wewe vipi? Hapo wewe unataka kunigombanisha na rafiki yangu? Wewe umetoa hela hapo umeangalia
Ha?
Cheye.
pochi.
Wewe mimi sija.
Oh, sepa. Sepa mwanangu tuache.
Huo sio utaratibu lakini.
Mgombea sepa.
Hivi unagombea nyumba za ulisi eh?
Wewe atakuwa anagombea nyumba za ulisi sio uongozi.
Okay.
Unagombea bunge nyumba za ulisi.
Lakini na imani kabisa kwamba na wahakikishia kwamba mimi nitakuja kufanya mambo mazuri kabisa.
Au sio? Wewe Kinyambe noma. Kinyambe wewe uko poa sana. Kwa sababu kila nakopita Kinyambe Kinyambe, kila nakopita Kinyambe Kinyambe, wewe unapita mwanangu.
Unafungisha?
Anapita kweli na
Huyu ambu sio Kinyambe unajua?
nilikuwa namzugisha tu ni Kinyambe apiti ngo.
Sasa mimi nilikuwa nashangaa huyu Kinyambe
Poa mwanangu, poa. Wewe sepa mwanangu tuachie.
Unafungisha bwana. Hiyo moja bila
Aisee, sawa.
Tuachie mwanangu.
Ka.
Kitu kimoja ambacho nawaambia, nawasisitiza tena.
Eh.
Siku ya uchaguzi unapofika, nendeni
Eh.
Napiga tiki.
mkapige kura, mpigie tiki pale Mr. Ambu. Cha.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Unashika na wembe kabisa kuchanjia wewe.
Nawaamini sana na usiichanje, upie tia tiki pale na nani na kikaramu.
Eh.
Cha.
Ah, sawa.
Mr. Ambu.
Kabisa namchagua aliye bora, sio aliyenipa fedha.
Sawa.
Aliyenipa pesa ndo namchagua. Kumbe wewe ndo umenipa hela na kuchagua mwanangu. Wewe umenipa pesa.
Umepita wewe. Wewe umepita.
Ayo. Okay.
Eh.
Fresh.
See.
Eh, umepita bwana.
Au sio?
Tukachenji wapi sasa?
Unasemaje?
Tukachenji wapi?
Nini?
Eh? Sio mnyonyo hela umepewa bwana.
Wewe tulia. Wakati namsomesha hapo ulikuwa wapi? Mimi wakati namsomesha hapo namwambia fedha fedha, wewe ulikuwa wapi?
Eh.
Acha kunizingua.
Ya. Hataki sosi bwana. Fanya hata jelo basi bwana, jelo tu angalau.
Oh, usinizingue, umesikia? Usitake jela wa 500 hapo upate hata shilingi 5 na nimepiga 11.
Hey.
11,000 kanipa. Wewe vipi wewe? Na ukinizingua nitakubutua.
Ha?
Bwana zako.
Kisosi?
Oh, usinizingue, umesikia? Usinizingue kabisa, umesikia? Yaani mimi nakula hela na mtu simpigii kura, naenda kumchagua yule ambaye namtaka mimi, sio anayenipa pesa.
Ha?
Wewe kama vipi nenda kamwambia kupe zako. Wewe vipi wewe?
Sosi?
Mama.
Vipi tena?
Safari. Mambo yangu ya kampeni.
Mbona kama huko vizuri mume wangu? Haya, kumekucha wapi?
Naenda kwenye kampeni.
Hivyo ulivyo mume wangu?
Niko vizuri, sio lakini sawa.
Afu mbona kama huna amani? Yaani hata uso wako tu unaonyesha kwamba huna amani. Afu hebu ona mume wangu hivi vitu hivi. Yaani mume wangu unajua toka umeanza haya mambo umekuwa huna amani. Mimi nashindwa kuelewa. Hivi kwa nini basi usiachane tu na haya mambo ya siasa mume wangu?
Lakini Unajua wewe ndio mtu wa kunitia moyo. Na wewe ndio ninayekutegemea kwa kila kitu.
Mimi sio kwamba nakuvunja moyo na sio kwamba nakuchukia. Mungu, sisi hatuna hela. Unaona kabisa mwenyewe jinsi unavyofanya kampeni zako kwa shida. Mungu, watu wanafanya kampeni wana hela zao. Hapa ndani kula kwenyewe tu shida. Lakini wewe kila kukicha kiguu na njia. Maisha gani haya? Kwani usiache mume wangu, wewe sio mwanasiasa. Waachie wanasiasa wafanye siasa. Hebu angalia mpaka leo hii unatoka hivi.
Sawa.
Ulivyovaa hivi hivi vitu hivi mume wangu, wenzio wanavyofungaga sio hivi mume wangu. Unatembea na nguo haijafungwa hivi. Haya mambo mimi siyajui mume wangu. Nitajulia wapi mimi haya mambo? Nifunge. Wewe unafunga huku mimi nafunga huku.
Okay.
Haya mambo nitajifunzia wapi mimi Mungu wangu?
Bwana wewe.
Haya nifunge na mimi nakufunga.
Hata na mimi mambo haya kufunga huko.
Mimi mwenyewe huko kwenye time. Kama kinapaa.
Lakini umepatia.
Nimepatia kidogo.
Lakini unajua nini? Ni lazima uvijue hivi. Kwa sababu mimi ni mbunge mtarajiwa. Siku yoyote ile ninaweza kuwa mbunge. Kwa hiyo ninavyovaa hivi ndio natakiwa uwe unanivalisha siku zote.
Kwa hiyo nataka kuniambia mume wangu kuna siku utakuja kuwa mheshimiwa.
Yes, of course. Hilo liko njiani wakati wowote. Kwa hiyo kisiwe kitu kigeni sana kwako.
Mwenyezi Mungu naomba msaidie mume wangu ili aweze kufanikiwa. Lakini leo tutakula mawe hapa.
Unajua nini? Mungu atajalia. Kitakachopatikana leo na imani kabisa kitaendelea. Usijali kuhusu hilo. Unajua mke wangu, nikwambie kitu. Palipo na ugumu wa maisha ndio mafanikio yanapo. Mafanikio yangu kushinda katika hili ndio mafanikio ya wananchi.
Mungu akusaidie mume wangu. Amekuwa ni mtu wa huzuni. Lakini fanikiwa. Yaani mume wangu ana mambo ya ajabu. Naomba tutachemsha mawe ndani.
Unajua kwa nini wajaji nikwambie? Najitathmini, najifuture lingi. Yesu wangu na Maria, kwamba kwa nini kuna magesti mengi kuliko shule za kata?
Ndio ujue maisha yamebadilika sasa hivi.
Yaani kila kona ukikunja huko, sisi kwa sisi guest house. Ukikunja huko kwingine, toroka uje guest house.
Unazijua mteja wao nini?
Ukienda huko, mkienda mmeenda guest house, yani magesti yamejaa.
Wewe utakuwa mteja wao.
Kwa nini?
Maisha yashabadilika. Kile uzungumzie masuala ya baa, kuna baa pia juu kila nyumba.
Kila nyumba ba na zote zinajaa.
Nyumba ya kwanza, ya pili baa.
Ba ba na zote zinajaa.
Nyumba ya tatu, ya nne baa.
Ba ba na zote zinajaa.
Zote zinajaa.
Yaani ningeona mimi ufanyike mfumo akiingia pengine kiongozi mpya, ule mfumo wa magesti na mfumo wa mabaa, baa na gesti ziwe shule mule mule kwenye majengo yale yale, waweke madawati. Waona unaje?
Ukimaliza
Hey, Onyango,
Na nini kila siku mnakuwa watu mbili? Mnakuwaga na nini? Iko agenda siri.
I appreciate it for you, my friend.
Na mimi vile vile nilipata tabu nazunguka huku na sana nyinyi mko
What?
Baba Kabuti.
huku kumbe mko hapa.
You are welcome.
Hey, bana.
Feel at Kijiwenis.
Ah, basi huku nimehangaika.
Ukihangaika kote lazima si tuwe hapa.
Aha, sasa mbona nimekuja na good news.
Good mfuse. Yani good mfuse.
Ah, bali msuli.
Kumbe good news ni habari mzuri. Yesu wangu na Maria. Ehe.
Nikwambie kwanza kitu kimoja. Mimi bwana leo nimefuatwa na Kanyambe.
Kajambe.
Kanyambe. Yule kijana, yule kijana yule kwanza yeye mwenyewe sura yake ya mauso.
Kanyambe. Kanyambe, Kanyambe.
Macho yake anaangaliaga namna hii.
Kafuata kwa mama huyo. Kwa mama yake mtupu.
Anakuja sifa ingine akitembea kama anacheza black dance.
Dada yake huyo.
Unaona eh? Sasa huyo anataka kugombania ubunge. Anataka kugombania ubunge.
Kinyambe anagombania ubunge.
Ameuza nyumba. Nasikia?
Kinyambe anagombania ubunge.
Ameuza nyumba. Alafu huyo mtu sio namna akupeleka hela benki. Kaweka kwenye sufuria ile ya pilau, kajaza hela humu. Kup. Akaniambia basi hii mzee ya chai. Kwenda kwa sababu 400,000. Chai tu.
Wewe mzee Unyango. 400,000 ya chai.
Ya chai.
Si jamani.
Mimi nimehangaika.
Onyango uko vizuri bwana. Hapo uko vizuri.
Kwani mimi nimetembea nao nimeogopa kukamatwa? Nikamwambia okay. Akaambia sasa bwana nitafutia watu. Nikamwambia bwana mimi kuna watu muhimu sana na wanajua hiyo kasi. Huko kiwewe huko akikaa nani?
Nani? Sema kiwewe, soka wewe, kiwewe.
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 Sasa Mr. Kiwewe ni kwamba mimi nimekupata wewe na huyu bajaji. Muwe mnafanya mipango ya yaani tuwe pamoja. Mimi niwe manager campaign na nyinyi mnakuwa assistant campaign.
Na huyo Kinyambe.
Kanyambe.
Kwa hiyo sisi tuwe wewe mkubwa wetu alafu sisi ebu children wadogo wadogo hao. Kwa hiyo unajua mimi najuaga kwenye mambo ya kampeni. Hatuendagi mikono mitupu.
Wewe utakuwa nakwenda sambamba na mimi. Mimi nakula left, wewe unakula right. Unaona? Na kila siku tukitwanga, tukitwanga mdomo huko, tukirudi sisi tunakwenda tutafuta ile sufuria mpaka ile sufuria kieleweke, sijui ndio nini.
Kieleweke, yani mpango uwe umekamilika hapo.
Yote.
Kwa hiyo sisi tunafanyaje yani kuhusu wewe?
Nyinyi yani kila kampeni, yani siku yote tukienda tukitwanga kampeni, tunarudi tunakwenda kwake anachota hela tunaendelea.
Bwana maisha ndo hayo bwana.
Na kesho na kesho kutwa na mtondogo mpaka kampeni inakosa.
Anatupa.
Sijui wafanye waongeze miezi 3 4 nini. Maana namna hiyo tutapata tunaweza kujenga nyumba.
Au unajenga? Kila kampeni manager ukisimama vizuri kwenye kampeni, unakuwa na kibajaji chako ama kiguta chako. Hela zinakuwa nyingi. Ngitelewa mla ngikukapo nyuku yenda machale kunchesa.
Mbona unajenga? Unajenga kabisa.
Ngastuka.
Hello.
Unajua mimi naona kama tunaongea sana, tunafanya ile nani nini government yenye experience for dinner.
Ngojera.
Hapa continue the beat. Money, money, make sure money. You pay me afternoon. Hey, lazima lete hela kwanza.
Leo
Tunaongea sana lakini bosi ndo hela.
Kiwewe unaongea
Kila bosi ana bosi wake.
Huyu ana akili huyu.
Kiwewe anaongea Kiingereza kama
Kigumu.
Ana akili huyu.
waziri wa mambo ya nje.
Yesu wangu na Maria. Mimi amwe waziri.
Tena unajua kitu kinanifurahisha? Ufunui mdomo.
Kiingereza changu hicho. Umeona Kiingereza hicho?
Sio unazungumza mdomo na utemea watu mate.
Kiingereza kinatakiwa kiongelewe ndani.
Unaongea kwenye moyo na hii koki.
Coach.
How would you say? How am I better life?
How are you?
How are you?
Unaringa ni.
How?
Unaringa.
Sababu hakuna njaa hapo.
Where is Packers?
Njaa hakuna.
Kipindi hicho mdomo wako umefuata kwa bibi, bibi mtupu.
Mdomo unasungusa.
Dimpozi.
Unajua ukitaka kuongea Kiingereza vizuri, unasungusa hii. How you say well, I understand. Hapo umemaliza. Ndio hiyo tunasema.
Onyango mwaga hela, tunaongea sana lakini bosi ndo hela.
Kwa hiyo kuanzia kesho nitakuja na mpunga.
Sasa huo mpunga tutaukoboa wapi bwana?
Taleta
Tuletee hela mpunga, achana nayo.
Tuletee pesa bwana.
nitakoboa kwenye mfuko, ndio hiyo hela.
Ah, ni hela, nijua mpunga tena.
Mpunga ataleta.
Ah.
Kwa hiyo jamani, tumekubaliana namna gani kesho?
Kesho hapa hapa kijiweni.
Hapa hapa kijiweni tunaanza kujaa hapa hapa.
I appreciate your grandmother.
Kwa hiyo kesho tukikaa hapa tukitulia.
Kajaji, wewe unatakiwa uwe na kilo 400.
Za mpunga.
Sababu unafanyaje kampeni mtu umekonda, unatakiwa kidogo uwe na kitambi.
Ajaze jaze.
Haya.
Unajua kazi ya kampeni kama ya udalali. Dalali sometimes anaweza kupeleka kwenye chumba ambacho kinavuja. Lakini ukienda kipindi cha kama hiki cha jua utakoma. Hilo chekeche lake juu.
Alafu baba ukute baba mwenye nyumba mkorofi, kama ukulipa kodi anatoa bati.
Unajua nao kuchekesha ni kazi, ila kumchekesha mtu ambaye anadaiwa kodi ngumu.
Ngumu sana.
Alafu haya.
Umchekeshe mtu anadaiwa kodi utadhabwa vibaya. Sasa haina shida.
Haya.
Yeah.
Wacha. Kwa hiyo na tena.
Next time my pupils.
Sawa. Onyango!
My pupils.
Wewe mtu bwana.
She is the pupils.
Wewe mtu.
Alete hela hapa watu tupige kampeni.
You are beautiful. Onyango.
Mwanangu, yaani zikiletwa hela hapa. Mwanangu nipe nipeleko, nibebe mwanangu.
Nibebe mwanangu.
Mwanangu nipe nipeleko. Yaani tunamtafuta yuko wapi?
Nibebe mwanangu. Tunampekua. Tunampekua.
Watajuta. Nilijua simu. Yaani watajuta ni nini kinafanyika.
Tunapekua hiyo bwana.
Ah bwana baadaye. Bwana tutachanganyika. Bwana sasa tutaonana.
Mada yetu ya msingi haijaisha lakini ujue.
Mada yetu ya msingi tutaifanyia sekondari, achana nayo. Bwana, kitaba hapa bwana.
Mimi nasuga suga bwana, nipo bwana.
Zuga.
Hata kaja mwingine tena. Maisha yetu ndio haya ndugu yangu. Bila wewe unaishije? Wewe Manoti bwana. Hapa naongea yaani Manoti kanipa akili nyingi sana.
Asante bwana. Hivi hela yako nimekupatia? Bwana binadamu bwana, samani sana aisee. Unajua kusahau. Sawa sawa sawa. Say, yani ungenichukulia vibaya kweli kwamba la huyu jamaa huyu. Kata hiyo hela yako hapo. Nyingine nitapatapata maji huko njiani.
Konki. Konki.
Huyu hayupo huyu. Tulinge!
Konki!
Tulinge!
Konki!
Yap, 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 yap. Mabibi na mabwana, nadhani kilichotuleta tunaelewa, si ndio?
Ndio!
Okay. Kinyambe, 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 Kinyambe. Yuko wapi? Ah, okay. Kwa hiyo jamani, mabibi na mabwana, inabidi tumchague ndugu Kinyambe, si ndio?
Ndio.
Diwani, mbunge.
Mbunge.
Ubunge au diwani?
Ubunge.
Ubunge au diwani? Ubunge au diwani?
Ubungo na Kimara.
Huyu mwe huyu. Apita kwenye nini?
Ubunge.
Ataleta maji hapa jamani. Lazima alete mabomba ya kutoa pilipili, eti pilipili, pipi kifua. Vile vile mbunge wetu Kinyambe atatuletea wanawake wa desturi nyingine style. Tulinge konki, tulinge konki, tulinge konki, tulinge konki, tulinge konki, tulinge konki. Asanteni sana. Vile vile tunamkaribisha ndugu yetu Onyango. Jamani, mimi leo karibu.
Mimi Onyango Jakani ndo nimetumwa na Kanyambe na kutokana na ile bibi anataka kugombania bunge, Kinyambe anatosa kwasa macho yake ya malingo, sura yake handsome. Alafu mwendo wake ile kama nyoka
ya kulinga.
Kwa hiyo vile vile ameniambia kwamba kama atafanikiwa kupata mkupa, ukimupa lesaa yenu atabadilisha hii barabara itakuwa nani mto, watu waende kwa boti. Kutokana na hii tunaletea vile vile burudani. Bajaji, hebu tupe kidogo.
Konki, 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 konki.
Mapua hiyo. Utabomoa pua wewe. Afeni hiyo.
Without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend.